Athari za mafuriko zinaendelea kuwahangaisha wakazi katika kanda ya kaskazini mashariki na maeneo ya pwani mwa nchi. Kufikia sasa, zaidi ya familia 4,000 zimeachwa bila makao. Mvua hiyo ambayo ilionyesha siku 4 zilizopita imesababisha uharibifu mkubwa wa barabara na hata kusababisha kuzama maji.
Maji tayari yameharibu kwa nyumba. Sasa vitu vingi vimepotea, chakula imeenda, hata tujui tuanzie wapi. Kwa kulala tumelala tu kwa barabara, manake hata tujui tutaanzia.
Uharibifu huo ukidhihirika kutoka kaunti ya Garissa hadi kaunti ya Tana River. Mvua hii kubwa imewaacha wakulima wakikadiria hasara. Kufikia sasa, watu 5 wamezama maji katika kaskazini mashariki mwa Kenya.
No report of deaths we have received as far as the floods are concerned. We have incidences of drowning. In Mandera, we had about 2 cases of drowning. In Wajir also, we had 2 incidences of drowning.
Jamii za wafugaji pia zinakadiria hasara baada ya takriban mifugo 500 katika kaunti ya Tana River kusombwa na maji.
Tumepoteza mifugo nyingi sana, hasa mbuzi. Mbuzi zaidi ya 500 imekufa na maji.
Wakazi wa maeneo yanayoshuhudia mvua kubwa wanaishi na hofu ya mlipuko wa magonjwa yanayosababishwa na maji kama vile kipindupindu.
We only have active cholera cases in the refugee camps. Mambo ya kuosha mkono ni muhimu na mambo ya pia choo ni muhimu, and the issue on water. Through the coordination of the regional commissioner, the entire region there will be supply of safe and adequate water.
Hata hivyo, serikali imesema imeweka mikakati ya kuwasaidia wakazi walioathirika.
Wakati tumeweka kama serikali kuu na tumeungana na county government na partners wetu wote, na tutahakikisha ya kwamba mtu yoyote ule ambayo ameathirika anaweza kupata usaidizi ya chakula na waweze pia kupata shelter.
Bentura Kwamboka, K24, saa 1.